Ndio maana Isaya Benson Mwakilembe tumekuwa tukiwaambia watu wa kwamba muda wa kutawala dunia kwa Marekani umeisha. Ndio maana Mwakilembe tumekuwa tukiwaambia watu wa IBM kwamba kipindi cha Marekani cha kunyanyasa watu, cha kuvamia nchi ovyo ovyo, kupiga watu ovyo ovyo umeisha. Kipindi cha Marekani kujifanya yeye ndo kiranja wa demokrasia wakati kwake hamna demokrasia, aifanya yeye ndo kiranja wa demokrasia, ndo prefect who is engineering democracies in Africa. Huo muda ushaisha. Kipindi cha Marekani kufanya uvamizi ovyo ovyo katika mataifa maskini ili aibe rasilimali kama alivyofanya Libya mwaka 2010 na 11. Kipindi cha Marekani kuvamia nchi ovyo ovyo aibe mafuta kama alivyofanya Iraq miaka 2003 mpaka 2007 huko ovyo ovyo. Kipindi cha Marekani kuvamia nchi ovyo ovyo ili ajipatie rasilimali kama alivyofanya Korea Kaskazini 1950 ikashindikana ovyo ovyo. Kipindi cha Marekani kufanya uvamizi wa nchi maskini na kuingiza vibaraka wake ili aendelee kuiba mali kama anavyofanya Kongo ovyo ovyo. Kipindi cha Marekani kuvamia mataifa ya watu bila ridhaa yao kwa sababu ya ubabe wake na ubora wake wa jeshi ovyo ovyo. Hicho kipindi Mwakilembe na wana IBM Channel, hicho kipindi kimeisha. Zama za Marekani zimeisha, wana ndugu wanazengo. Zama za Marekani kuitawala dunia na kuinyanyasa zimeisha, wakulungwa. Zama za Marekani kufanya mambo anavyotaka yeye, hizo zama zimeisha. Zama za Marekani kujitia yeye ndo Mungu mtu ili aabudiwe ni Marekani, yeye ndo msemaji wa dunia hii. Kwa Marekani yeye ndo chawa wa Mungu, yeye ndo msemaji mkuu, kwamba akiongea yeye kamaliza. Ayeye fanyeni hivi watu tunafanya, nyie fanyeni hivi watu tunafanya. Marekani huyu amenufaika pakubwa kupitia migogoro mbalimbali ambayo ameitengeneza duniani. Migogoro hiyo ambayo imepeleka mataifa hayo kuwa maskini. Iko wapi Libya leo? Iko wapi Libya leo wanazengo? Oh, Marekani ni taifa kubwa, ana nguvu sana. Haya, Libya leo iko wapi? Karibu Marekani. Oh, nyie mko upande mmoja, Marekani anajiweza, ndo rais bora sina nini. Marekani anajiweza, ni taifa kubwa. Iraki iko wapi leo? Oh, Marekani ndo nchi yenye uchumi mkubwa duniani. Uchumi wake umeshindwa vipi kusaidia umaskini wa Afrika? Kama Marekani ana uchumi mkubwa, ana pesa nyingi, pesa zake mbona hazisaidii katika kumaliza umaskini wa Afrika? Oh, huyu Marekani, Urusi hamwezi Marekani. Marekani ndo baba lao, ndo baba lao. Ameshindwa vipi kusaidia mgogoro wa Syria ukaisha? Kwa nini anakuwa yeye ndo mchochezi mkubwa wa mgogoro wa Syria? Kwa nini Marekani yeye ndo amesababisha migogoro kama ana pesa nyingi? Kwa nini ameshindwa kufuta umaskini Afrika? Kama ana jeshi kubwa Marekani, kwa nini ameshindwa kufuta makundi ya waasi Afrika? Kuna makundi ya waasi zaidi ya 100 Afrika. Wako Boko Haram Nigeria, mbona mpaka leo wako mwaka wa 40. Boko Haram Marekani kama kweli anapenda amani na ana jeshi bora, ameshindwa vipi kuwasaidia Boko Haramu? Au kwa sababu ni wa Afrika? Au kwa sababu sio wazungu wenzake? Kwa nini Marekani asifutilie mbali Boko Haram? Mbona ametoa msaada wa dola za Kimarekani bilioni karibia 200 huko nchini Ukraine? Kwa nini ameshindwa kufutilia mbali Boko Haram ambao wanavamia vijiji, wanaua watu kila siku, kila mwezi, mwaka wa 40 mpaka leo hii Boko Haram wapo. Marekani ana teknolojia kubwa, ana CIA. Sasa CIA si waende wakaisaidia Nigeria kuondoa Boko Haram ambao wamekuwa wakiua watu muda mrefu? Ubora wa jeshi la Marekani liko wapi? Kama Marekani ana taifa kubwa, anapenda amani. So moja ya lengo anasema it is to maintain peace and solve conflict and to fight terrorism in the world. Mbona Marekani hajafanya hivyo? Kwa hiyo anaongeaga tu kufurahisha kinywa na kufurahisha watu kwamba atadili na ugaidi. Ugaidi upi ambao Marekani anadili nao? Ugaidi upi ambao Marekani anadili nao wakati yeye ndo gaidi namba moja? Gaidi namba moja duniani ni Marekani. Gaidi namba moja ni Marekani duniani. Gaidi namba moja ni Marekani. Ameshindwa vipi kuondoa makundi ya waasi Afrika ya Kati kwa chokochoko zake, akasababisha Francois Bozize kukimbia nchi mwaka 2008 14 huko. Ameshindwa vipi kuondoa mgogoro wa Afrika Kati, kuna makundi pia, kuna Seleka, kuna Anti Balaka. Kama anapenda amani Marekani huyo ni kiranja wa dunia, kiranja wa dunia. Mbona Denis Sassou Nguesso yupo mwaka wa 40 Congo Republic, anakandamiza watu, anaonea watu, anaua watu, mbona hawamuondoi? Kwa viongozi ambao wana maslahi kwake anawaacha, viongozi ambao hawana maslahi kwake ndio wanaondoa kuwaondoa. Uko wapi ubora wa Marekani leo hii? Uko wapi ubora wa Marekani leo hii? Mbona mgogoro wa Syria, amemaliza Syria, ameharibu Syria, Syria haifai. Marekani huyo huyo mharibifu mkubwa, mharibifu namba moja duniani, anasababisha dunia istawalike, dunia isikalike, istawalike, isikalike. Ni Marekani huyo huyo ambao mnamsifia kila siku, ambaye mnamwabudu kila siku, ni huyo huyo. Hayupo kwa ajili ya kuisaidia dunia. Wanazengo Mwakilembe na wana IBM wote wafahamu kwamba Marekani hayupo kwa ajili ya kuisaidia dunia, wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Watu wafahamu hilo, kuna watu hawajui. Oh, Marekani sijui ni taifa kubwa na nguvu kijeshi. Ana nguvu kijeshi kamsaidia nani? Ana nguvu kijeshi, mbona ugaidi hauishi Afrika? Ana nguvu kijeshi, mbona migogoro haiishi Afrika? Ana nguvu kijeshi, Marekani ndo kiranja wa dunia, mbona mapinduzi ya mara kwa mara yapo Afrika? Kwa kipindi cha miaka 15 tu tumeshuhudia mapinduzi zaidi ya 40 Afrika nzima. Nani anafadhili mapinduzi ya Afrika? Nani yuko nyuma mapinduzi ya Afrika? Nani anasababisha Afrika isitawalike? Nani anasababisha Afrika iwe maskini? Nani anasababisha migogoro ya hapa na pale ambayo haiishi Afrika ni nani kama sio Marekani huyo huyo? Mbona Kagame yuko hapo amekaa miaka zaidi ya 20 na ngapi mpaka sasa hivi yuko madarakani? Au kwa sababu ni mtu wao? Au kwa sababu ni mtu wao? Sasa Marekani hawa hawa ndo manyang'ao wakubwa, ndo wavamizi wakubwa, ndo wauaji wakubwa, ndo wauzaji wa silaha wakubwa duniani. Hawa hawa. Wa Marekani ana teknolojia, ana teknolojia ndio. Hiyo teknolojia inatusaidia nini sio Afrika? Kuua watu au kupindua watu. Kwa hiyo zama za Marekani zimeisha. Zama za Marekani kuitawala dunia zimeisha. Zimefika mwisho. Amefika mwisho, amekanyaga pabaya. Mwana kulitafuta, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mwana kulitafuta, mwana kuligeti. Unapokuwa taifa kubwa ulimwenguni ukashindwa kusimamia haki, misingi ya haki, ukashindwa kutoa haki sawa, utaanguka tu, utaanguka. Taifa ambalo watu wake wanakufa kila siku, kama taifa kubwa, mbona migogoro yake mwenyewe, migogoro tu ya ndani Marekani ya mwenyewe inamshinda. Kila siku wanauawa Marekani, ushoga kwa Marekani, vifo viko Marekani, takataka zote ziko Marekani. Na sasa hivi kuna uhaba wa chakula Marekani. Sasa hivi kuna joto kali Ulaya nzima, joto kali kwa Ulaya nzima. Ureno wamekufa watu zaidi ya 1000 kwa sababu ya joto. Mungu anawaadhibu Ulaya kwa namna kipekee sana. Joto ni kali hivi tunavyoongea bani Ulaya, watu wanakufa kwa sababu ya joto, ni msimu wa joto sasa hivi. Vile vile baada ya muda mfupi sana wanaingia kwenye baridi kali sana. Vile vile wapo kwenye mgogoro na Vladimir Putin. Sasa hawa watu washike wapi? Waachwe wapi? Mshika mawili, mshika mawili, wanazenga, wana IBM, wakulungwa, mshika mawili, moja umponyoka. Angalia hali inayoendelea Ulaya sasa hivi. Wewe angalia Ulaya inaendelea. Upande wa pili Ukraine vita vinaendelea. Upande wa pili Urusi kapunguza usambazaji wa bidhaa zake kwa asilimia 62. Upande wa pili vile vile joto kali. Upande wa pili hawana gesi. Upande wa pili the winter is coming, baridi inakuja. Wanaingia baada ya msimu wa joto, wanaingia kwenye msimu wa baridi kali. Sasa hivi mpaka lami inayeyuka barani Ulaya. Lami inayeyuka kwa sababu ya joto kali. Watu zaidi ya 1000 wamekufa Ulaya nzima kwa sababu ya joto kali. Haya, upande wa pili uchumi wao umeyumba, hali ni mbaya. Huwezi shika mambo yote kwa wakati mmoja. Upande wa pili viongozi wanajiuzulu. Viongozi sababu wanajua sasa hali ni mbaya, watu wanajiuzulu. Mshika mawili, mmoja umponyoka.
Chonde chonde, hala hala, muda umeshaisha, lazima wawe makini. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya unaporomoka kiuchumi, Marekani anaporomoka kiuchumi, anapambana sana kusimama ili asianguke, lakini anaporomoka. Roma haikujengwa kwa siku moja. Roma haikuanguka kwa siku moja. Hata Marekani taratibu sana anaanguka. Hakuna chakula, uhaba wa mafuta, uhaba wa chakula, uhaba wa gesi, viwanda havizalishi, hali ni mbaya, umaskini unaongezeka, inflation imezidi, maisha yamekuwa magumu mno, wafanyabiashara wanakimbia Marekani, wanakimbilia China. Zama za Marekani kuitawala dunia zimeisha, kwa sababu yupo Urusi pale, yupo Urusi chini ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki, hususan Ujerumani, ambaye aliingia katika kazi hiyo mwaka 1975, kazi aliyoisomea na kuitumikia kwa kipindi kirefu. Yuko pale rais wa China, japo China yenyewe pia ina migogoro, lakini bado wako juu kileleni, wako pale. Yuko pale India, yuko pale Irani, yupo Korea Kaskazini. Washakuwa mataifa makubwa ambao Marekani amshike yupi amwache yupi? Lazima wajitafakari, lazima wakae chini, lazima watulize akili. Bila hivyo wataangukia pabaya, wataangukia pua, itakula kwao. Zama za Marekani, zama za Marekani zimeisha. Tumekuwa tukiwaambia kila siku Mwakilembe na Mwakilembe hapa na IBM Channel kwamba huyu Marekani wa leo ambao tunamsifia sifia kwa sababu hasimamii haki, kwa sababu uchumi wa Marekani unajengwa kwa jasho na damu ya watu. Uchumi wa Marekani unajengwa kwa kuwanyonya watu. Uchumi wake haujengwi katika misingi ya haki, unajengwa katika misingi ya kunyonya watu. Ameua watu wengi sana duniani, amesababisha migogoro mingi sana duniani Marekani. Sasa kama amevamia mataifa zaidi ya 85 duniani kote, amefadhili ugaidi, ameanzisha ugaidi, ameweka vibaraka wake ulimwenguni kote, hatendi haki, hali ni mbaya, anajali masuala yake yeye mwenyewe binafsi, wengine nyinyi hamfai. Sasa kipindi cha Marekani kutawala dunia kimekwisha, wanazengo. Hizi ni rasharasha tu. Roma haikujengwa ndani ya siku moja, na Roma haikuanguka ndani ya siku moja, ilichukua muda. Taratibu tutafika, taratibu. Kama kiongozi akianza kuua watu ovyo, akianza kutumia mabavu ovyo, akianza kutesa watu, maanake huyo kiongozi muda wake umefika. Asanteni sana, asanteni sana.